Shuke, wacha ukaonekane hii ni siku na wewe na utukufu Bwana zikapate kukurudia wewe. Ndio Bwana Yesu,
Oh yes, Lord.
ndio Bwana wa majeshi.
Yes, Lord of hosts.
Let your Holy Spirit come and take control.
Roho wako aje achukue usukani.
We cannot be able to move even a step without you.
Hatuwezi kusonga hatua bila wewe.
You are God whom we depend on you.
Wewe ni Mungu tunayekutumainia.
Without you, we cannot be able to reach where we are.
Pasipo wewe hatuwezi kukufikia.
It has taken your hand.
Imegharimu mkono wako.
Yes. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala Roho, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Holy Spirit of God, come down.
Roho Mtakatifu wa Bwana njoo.
Use your servant as a vessel.
Tumie mtumishi wako kama chombo.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
We are here to hear from you.
Tuko hapa kusikia kutoka kwako.
We have gathered in this place to hear from you.
Tumekutana hapa kusikia kutoka kwako.
Because your word says you have not called the house of Jacob to seek you in vain.
Maana neno lako linasema kwamba haukuita nyumba ya Yakobo ikutafute bure.
And we believe as we gather in this place,
Na tunaamini kwamba tunapokutanika eneo hili, naenda kusikia kutoka kwako.
we are going to hear from you. Use your servant mightily.
Mtumie mtumishi wako kwa ukuu.
Put your hands together
Weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha mtu wa Mungu.
as we welcome the man of God,
Haleluya.
Apostle Siame, to come and minister
Mtume Siame kuja kunihudumu mchana wa leo.
this afternoon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We thank God
Tunamshukuru Mungu
for giving us life.
kwa kutupa uzima.
We thank God
Tunamshukuru Mungu
for giving us this opportunity
kwa kutupa nafasi hii
that we can be in His presence.
kwamba tunaweza kukaa uweponi mwake.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie umefanya vyema kwa kuja hapa katika uwepo wa Bwana.
Say, you did well to come in the presence of God. Talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako, mwambie umefanya vyema kuja
Say, you did well to come in the presence of God.
katika uwepo
Better than yesterday.
Mwambie unapendeza kuliko jana.
Wapendeza kuliko jana. Wapendeza kuliko jana.
Or if it's your wife, your husband, you say you look better than in the morning.
Kama ni mume wako au mke wako, mwambie unapendeza kuliko ulivyokuwa asubuhi.
We may be seated in the presence of God.
Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you blessed to be in the house of God?
Je, umebarikiwa kuwa nyumbani mwa Bwana?
Are you blessed to be in the conference?
Je, umebarikiwa kuwa katika kongamano hili?
If you are blessed, I'm as well blessed.
Kama umebarikiwa, hata nami nimebarikiwa.
God richly bless each one of us.
Amini Bwana atatubariki kila mmoja wetu.
Thank you for coming to the conference.
Asante kwa kuja katika kongamano hili.
This was godly purposed conference.
Hili ni kongamano lililokusudiwa na Mungu.
I'm about to preach.
Niko karibu kuhubiri.
I want, who are those who were cooking outside? Just quickly. Who were cooking for the team?
Wale ambao walikuwa wanapika, wale walikuwa wanapika kule nje, ilikuwa
Are they outside? If they are outside, they call them.
kama wako nje, naomba tafadhali waitwe.
I will ask Pastor Kapika to pray for the team that came from Nairobi and Voi. Just make a blessing over them in a short period of time.
Nitaomba Pastor Kapika aweze kuombea ile timu iliyotoka Nairobi na Voi kwa kifupi tu.
Just a short of time. Bless them because it is not easy. It was not easy, but God made them to be here.
Haikuwa rahisi, maombi mafupi tu.
Make a prayer.
Let's pray. Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu,
we bring before you your servants
tunaleta mbele zako watumishi wako
who have come humbly to feast from your table.
waliokuja kula mezani pako,
That God, they will never go back the same way they came.
kwamba Baba hawatarudi walivyokuja.
Let the way that they have heard
Wacha neno walilolisikia
burn like fire in their bones,
liwe moto katika mifupa yao,
that will not be quenched.
kwamba haitanyamazishwa,
They will not keep it to themselves.
hawataliweka kwa ajili yao.
In the name of Jesus, we speak a blessing over their lives, their ministry, and every, Lord, endeavor of their lives.
Kwa jina la Yesu, na nena baraka juu ya maisha yao, huduma zao na kila tamanio la maisha yao.
In the name of Jesus, bless them.
Kwa jina la Yesu wabariki.
In Jesus' name, bless them.
Kwa jina la Yesu wabariki,
Yes, Lord.
Bless them.
Yes, Lord.
wabariki
In the name of Jesus, extend their boundaries to the glory of your name.
kwa jina la Yesu. Panua mipaka yao kwa utukufu wa jina lako.
They will take over Nairobi to the glory of your name.
Watatawala Nairobi kwa ajili ya utukufu wako.
In Jesus' name we have prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
I'll ask Reverend Masasi to pray for the dear ones who cooked for us together. Stand up, those that were there. I will ask him to make a short prayer of a blessing upon them.
Nitaomba Kasisi Masasi atamke baraka kwa wale wote wamekuwa wakituhudumia na wale wote wamekuwa wakihusika na chakula, mambo ya chakula.
Just make a prayer for them.
Waombee.
Heavenly Father, we remember your word of a Shunammite woman,
Baba yetu wa mbinguni, tunakumbuka neno lako kama mwanamke Mshunami,
how she served the men of God,
jinsi alivyohudumia watumishi wa Mungu, wana wa Mungu.
the children of God. We remember Rahab,
Tunamkumbuka Rahabu
how she served the children of God as the Israelites
vile alivyotumika wana wa Mungu wa Israeli
by preserving those two spies.
kwa kuwaficha wale wapelelezi,
Thank you, Jesus.
And you fulfill your purpose
na ukatimiza makusudi yako
of your people.
juu ya watu wako.
These people who have stood before your altar,
Watu hawa waliosimama mbele zako Bwana wametutumikia kama mwanamke Mshunami aliyeandaa chumba kwa ajili ya watu wa Mungu,
they have served us. As a Shunammite woman who prepare a room for men of God, who prepare food for man of God,
kaandaa chakula kwa ajili ya watu wa Mungu
Thank you, Jesus.
who could come and sleep and go out and minister and come back and eat and be taken well care of.
ambao walikuwa wanakuja wanapumzika, wanatoka wanaenda wanahudumu na wanarudi kupumzika.
They've taken that spiritual opportunity
Wamechukua nafasi ya kiroho
to save your children.
kutumikia wanao.
Father, you said whoever who shall save you,
Baba, ulisema yote atakaye kutumikia
you will regard them.
utawalinda.
Look at your word, Lord.
Angalia neno
Fulfill what you did fulfill to Rahab,
Yes, Jesus.
Na utimize kile ulichotimiza kwa Rahabu,
what you fulfilled to Shunammite woman,
ulichotimiza kwa mwanamke Mshunami,
and what you fulfilled to many of us since the creation of this earth.
na kile ulichotimiza kwa wengi wetu tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii.
Those who took care of your children,
Wale walioshughulikia wanao,
I ask for your blessing
Yes, Lord.
naomba baraka zako, wabariki,
that eyes have no idea about it,
wabariki macho
Yes, Lord.
and the ears have never seen, to fall upon your people.
hayajaona na masikio hayajasikia, ianguke juu ya watu wako.
Father, I give you praise in the name of the Lord.
Baba, nakupa sifa kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Be blessed. Be blessed.
Mbarikiwe, barikiwe, barikiwe.
You can give the bishop, you can go back. Bishop Augustine, just forward.
Askofu Augustine,
I want all the praise and worship. You stand together with two are playing instruments.
naomba waimbaji wote na wale wote walikuwa wanacheza vyombo, waimbaji wote kwa haraka tusimame hapa mbele, na wale wote walikuwa wanacheza vyombo.
Just I'll ask the Bishop Augustine to pray for you.
Naomba Askofu Augustine aweze kuwaombea.
Ushers, you can join. You can join.
Mashemasi, wale
Those who are doing ushering,
mashemasi na watu wa protocol, wale wanabeba vitu vya, mnaweza kuja hapa mbele.
come quickly, come quickly. Bishop, you can bless these people.
Askofu, unaweza kuwabariki watu hao.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Can you lift your hand up?
Thank you, Jesus.
Tunaweza kuinua mikono yetu.
Father, in the name of Jesus,
Thank you, Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa watumishi wako wamekuwa wakikutumikia tangu tulipoanza kongamano.
thank you for your servants who have been serving you from the day we begin the conference here.
Yes, Jesus.
The Lord, we want you to bless them in the name of Jesus.
Bwana, tunaomba wabariki kwa jina la Yesu.
Father, we pray as they lift their hand up, let your angels touch them.
Baba, wanapoinua mikono yao, wacha malaika wako
Lord.
Let your spirit touch them.
wawaguse, wacha Roho wako awaguse kwa
In the mighty name of Jesus,
In the name of Jesus.
jina la Yesu, kwamba wakutumikie kwa
that they may serve you. In the name of Jesus,
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
that they will not remain the same.
Hawatabaki jinsi
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I declare
walivyokuwa kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Natangaza
and I say, Lord, in the name of Jesus, that extend their territories.
kwa jina la Yesu kwamba utapanua mipaka yao kwa
In the name of Jesus,
Yes, Jesus.
jina la Yesu,
spiritually,
Yes, Lord.
kiroho,
physically,
Yes, Lord.
kimwili, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, that they will see your blessing.
Wataona baraka zako, hawatakosa chochote kwa jina la Yesu.
They will not lack anything. In the name of Jesus, the Bible says, we shall be head, not
Maandiko yanasema
Yes.
tail.
nitakuwa vichwa si mikia.
I pray that they will be head in the name of Jesus.
Nitaomba kwamba Bwana wawe vichwa katika kila nafasi katika nchi ya Kenya na ulimwenguni kote kwa
In every position in this nation of Kenya and all over the world, in the name of Jesus,
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
I cover them in the blood of Jesus.
Yes, Lord.
Nawafunika na damu ya Yesu, na nena ulinzi wa kinga juu ya jamii zao, juu yao kwa jina la Yesu, ili waendelee kukutumikia na waone utukufu wako kwa jina la Yesu.
I pray for divine protection upon their families, upon themselves, in the name of Jesus, that they may continue to serve you and see your glory. In Jesus' name.
Amina, amina, amina.
Thank you. Be blessed.
Barikiwe sana.
I want all the church members from all the congregation to stand up. I will end up with the bishop here, Mama, and the leaders.
Nitamalizia na viongozi, mama pamoja na askofu.
All the members from every place, apart from those who have prayed for.
Kama umetoka Voi, Mwatate, Mwatunge, Nairobi, wale watakaobaki ni wale ambao tayari tumewaombea.
Look here, I want you to stand up. If you didn't come here, I want you to stand up wherever you are.
Kama hujakuja hapa mbele, nataka usimame mahali kokote ulipo.
I will also remember our interpreter.
Amen.
Father, I thank you for these people.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya watu hawa, wabariki
Bless them for the time they took to be in your presence.
kwa muda waliotenga kuwa katika uwepo wako.
They left their homes.
Waliacha manyumbani kwao, waliacha kazi zao,
They left their businesses. They came into the sanctuary to worship you.
wamekuja katika hekalu kukuabudu.
Take care of every issue
Baba, shughulikia kila jambo katika maisha yao, katika jamii zao, katika jamaa zao.
in their lives, in their families, in their community. I rebuke the evil one over their lives.
Nakemea yule mwovu juu ya maisha yao, na nena baraka, na nena baraka zako katika miili yao, na nena baraka zako katika taaluma zao na chochote wanachofanya, kwa jina kuu la Yesu nakushukuru Bwana.
And I speak a blessing. I speak a blessing in their bodies. I speak a blessing in their careers and whatever they are doing. In Jesus' mighty name, I thank you, Lord. Amen and amen.
Amen, amen, amen.
I want you to stand. Sorry, I'm already preaching.
Naomba tafadhali, nimeanza kuhubiri.
I want the bishop to stand up. Others, you can sit down.
Askofu naomba asimame, wengine mnaweza kukaa.
The leadership, stand up.
Uongozi, uongozi.
Where's Mama? Come near here.
Mama njoo karibu.
I'm already preaching, don't worry.
Tayari nimeanza kuhubiri.
Thank you, Jesus. I forgot to mention you.
Asante.
I will still mention you.
Amen, amen.
Thank you, Jesus.
Asante
Father, in the name of Jesus
Baba, kwa jina la Yesu
Christ, the Son of the living God,
Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
I put these men and women in your hands
na waweka watumishi hawa Mungu na mama mbele zako
for the good work you are doing through them.
kwa kazi nzuri unayofanya kuwatumia wao,
Widen their vision.
wakati upanua maono yao,
Widen their goals.
panua malengo yao,
Be real to them.
uwe halisi kwao,
Give them long life.
wape maisha marefu,
Give them financial breakthrough.
wape upenyo wa kifedha, wapatie kibali,
Give them favor. Extend their territories.
panua mipaka yao, wabariki Bwana, wabariki Bwana,
Bless them, Lord. Bless them, Lord, with the spirit of wisdom, that the years to come, they shall do extra work.
roho ya hekima kwamba miaka ijayo watafanya kazi ya ziada.
Protect them.
Walinde, walinde jamii zao, linda kila anachofanya.
Protect their families. Protect what they are doing. Some may not be here.
Wengine hawako hapa, nanena baraka zako
I speak your blessing that shall overflood in their lives.
zitatirika kwa wingi ndani ya maisha yao, kutoka mashariki hadi magharibi, kaskazini hadi kusini,
From the east to the west, from north to south, shall surround them from behind, down under, and above.
wazingire kutoka nyuma Bwana, mbele na juu, watalindwa na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
They shall be sustained by your blessing. In the name of Jesus, I pray for the interpreter.
The name of Jesus.
Bless him, Lord.
Yes, Lord.
Raise him, Lord. Fight his battles. Bless his family. No weapon formed against him shall prosper. No limitation in his life. I cancel any limitation and I speak a breakthrough. Take over, take control. Wide open, oh God, blessings in every area. Give him ability to serve you more and more. The cameraman, I bless him. I bless him.
Mabariki, nabariki, nabariki, nawabariki kwamba biashara hii itakuwa katika nchi hii na zaidi, kwa jina la Yesu.
I bless him. I bless him that this business shall grow in this nation and beyond it. In Jesus' name, I pray for the visitors.
Naombea wageni walibariki Askofu Augustine, Kasisi Masasi,
Bless them. Bishop Augustine, Reverend Masasi, also, oh God, Reverend Sonko, or Bishop Sonko, even Reverend, oh God, Kapika, even myself.
pamoja pia Askofu Sonko, hata Kasisi Kapika, hata nami Bwana, tubariki Bwana, tupanue mipaka yetu, tulinde, fanye kwa baraka kokote tunakwenda, chochote tufanyacho, bariki kazi ya mikono, kazi ya mikono yetu, kwa jina la Yesu.
Bless us, Lord. Extend us, Lord. Protect us, Lord. Cause us to be a blessing wherever we go, in whatever we do. Bless the work also of our hands. In Jesus' name. We all pray and say Amen.
Sote tupaze sauti tuseme amina, amina, amina.
God bless you. You may be seated.
Naweza kukaa. Mungu awabariki.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Quickly, let's go to the Word of God.
Kwa haraka twende kwa neno la Mungu.
I'll try to be as short as I can.
Nitajaribu kuwa kwa kifupi kadri iwezekanavyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm a man of time.
Mimi ni mtu wa kuzingatia muda,
I don't want to go beyond what I'm given.
sitaki kupitiliza zaidi ya ule muda niliopewa, lakini nifuate kwa makini.
But follow me very closely. Are you blessed to be here?
Je, umebarikiwa kwa hapa?
Are you ready to be blessed again?
Je, uko tayari kubarikiwa tena?
God is good.
Mungu ni mwema.
Today, I want to speak to the church.
Leo nataka kuongea na kanisa.
Or God wants to speak to us about what I've entitled
Mungu anataka kunena nasi kuhusu kile ambacho nimekiita
the finger of God.
kidole cha Mungu.
The finger of God.
Haleluya. Kidole cha Mungu.
The finger of God.
Kidole cha Mungu.
There is the finger of a human being.
Kuna kidole cha mwanadamu,
There is the finger of the devil.
kuna kidole cha shetani,
There is the hand of demons.
kuna mkono wa mapepo,
But there is the hand of God as well.
lakini kuna mkono wa Bwana vile vile.
We are touched by different fingers.
Tunaguswa na vidole tofauti,
We are led by different hands.
tunawekewa mikono tofauti.
life shall shape.
Maisha yako yatabadilika.
We need the finger of God.
Tunahitaji kuguswa na kidole cha Mungu.
In your family, you need the finger of God.
Katika jamii yako unahitaji kidole cha Mungu.
In your marriage, you need the finger of God.
Katika ndoa yako unahitaji kidole cha Mungu.
In your business, you need God.
Katika biashara yako unahitaji Mungu.
In your family, we need God.
Katika jamii yako unahitaji Mungu.
In our callings, we need God.
Katika mwito unahitaji Mungu.
When I'm talking about the finger of God, I'm talking about God Himself.
Napozungumzia kidole cha Mungu, nazungumzia Mungu mwenyewe,
That when God indwells our lives, that when God takes over, even what was not seeming to be meaningful,
kwamba Mungu anapoingilia maisha yetu, wakati Mungu anatawala, hata kile ambacho kilikuwa kiingii hakifanyi kazi kitanyoroshwa.
it will begin to be meaningful. Are you with me?
Je, unanifuatilia?
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Tell your neighbor that you need the finger of God.
Mgeukie jirani mwambie unahitaji kidole cha Mungu. Amina.
Exodus chapter number 8. I know you are waiting for the scripture.
Kutoka mlango wa 8, najua tunasubiri andiko.
Glory, glory be to God.
Utukufu umrudie Bwana.
Verse 16, 17, 18, and 19.
Kutoka mlango wa 8 mstari wa 16 hadi 19.
We shall read again Exodus chapter number 31, verse 18.
Na kisha tutasoma hiyo hiyo Kutoka 31 mstari wa 18.
Verse 16 of Exodus chapter 8 reads as follows.
Kutoka 8:16 inasema hivi:
Then the Lord said to Moses,
Bwana akamwambia Musa,
"Tell Aaron, stretch out your staff
mwambie Haruni, nyosha fimbo yako
and strike the dust of the ground.
ukayapige mavumbi ya nchi,
And throughout the land of Egypt the dust will come gnats."
ili kwamba katika nchi yote ya Misri patokee chawa.
We understand that gnats.
Tunaelewa hao chawa au viroboto.
Before I read, continue. A gnat, you know, maybe in the languages, you know, when you are dirty,
Wakati wewe ni mchafu,
you are not washing your clothes.
haujafua nguo zako,
You can be 1 week putting on the same underwear.
unaweza kuwa juma moja umevaa nguo ya ndani ile ile.
And then there are certain insects that develop because of dirtiness.
Kuna chawa ambao wanatokana na ule uchafu.
In our language we say nda. Nda. I don't know here.
Taita kule tunaziita inda.
When you are putting nice like this, and people see nda moving out of you,
Wakati unavaa nadhifu, zile chawa zinatoka huko ndani zinaanza kutembea tembea.
it confuses people's eye. It's something that will reduce your dignity.
Ni kitu ambacho kitadunisha heshima yako.
So that's what I'm talking about.
Hayo ndio ninayozungumzia,
It says, when you strike the soil
kwamba utakapopiga mavumbi
in the land of Egypt, the whole land, then dust shall come up.
katika nchi ya Misri, nchi yote chawa watatokea.
Do you understand in that? Do you understand nuts?
Je, unaelewa chawa?
Then he continues.
Kisha anaendelea.
They did this.
Kisha wakafanya hivi.
Verse 17.
Mstari wa 17.
And when Aaron stretched out his hand with the staff
Aroni akaunyosha mkono wake na fimbo yake
and struck the dust of the ground,
na kuyapiga mavumbi ya nchi,
gnats came upon men and animals.
nayo yakawa juu ya chawa juu ya wanadamu na wanyama.
Dust throughout the land of Egypt became gnats. The whole area
Sehemu yote ya Misri, nchi yote, mahali kulikuwa na mchanga,
where there was soil, instead of soil, they changed.
badala ya mchanga yakabadilika.
When you step like this, you are not stepping on the soil, but you are stepping on the gnats.
Unapokanyaga hivi, haukanyagi mavumbi, unakanyaga chawa.
When you sit in the
Unapokaa kwenye sofa,
there were gnats all over.
palikuwa na chawa kila mahali.
When you go to your bed, you cover yourself.
Unapoenda kulala unajifunika.
They were all over your bed and your bed sheets or your blanket.
Walikuwa kwa manguo yako yote yaliyo kitandani.
Gnats were all over the land.
Chawa walikuwa kila mahali katika nchi ya Misri.
But when, verse 18, but when the magicians tried to produce gnats by their secret arts,
Hawa waganga nao wakafanya mfano wa hayo uganga wao
they could not.
ili wa kwamba walete chawa, lakini wasiweze.
And the gnats were on men and animals.
Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Verse 19.
Mstari wa 19,
The magicians said to Pharaoh, "This is the finger of God."
ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda au kidole cha Mungu.
But Pharaoh's heart was hard and would not listen, just as the Lord had said.
Na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Ali, you said what do you call in that? What do you call that here?
Chawa, chawa, chawa.
Shower. Shower. Okay? Let's go to another one quickly, 31, verse 18, the last one.
Kutoka mstari wa 18 ambao ndio mstari wa mwisho.
When the Lord, that's Exodus chapter 31, verse 18.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18.
When the Lord finished speaking to Moses
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa
on the Mount Sinai, he gave him two tablets of the testimony, the tablets of stone, inscribed by the finger of God.
katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda au kidole cha Mungu.
Today, we are going with the finger of God wherever we go.
Leo tunaenda na kidole cha Mungu mahali popote tutakapokwenda.
It shall be always writing on our lives.
Litakuwa kidole hicho cha Mungu kitakuwa kinaandika juu ya maisha yetu.
What we are reading here, it was the time when the devil came through the life of Pharaoh and officials over the children of Israel.
Kile ambacho tumesoma hapa ni majira ambayo shetani alishuka akamtumia Farao na jeshi lake dhidi ya wana wa Israeli
When they are in Egypt,
walipokuwa pale Misri.
as they had grown bigger there after the famine in Israel, but through Joseph, God found the children of Israel favor to be in Egypt.
Baada ya ile njaa, wakati wa Yusufu, wana wa Israeli waliongezeka na akawapa kibali katika nchi ya Misri.
But when the time came that the first king, Pharaoh, who had known Moses, who had known Joseph,
Wakati ulipofika kwamba Farao akaanza kuwa, wakati ukafika ile Farao kwanza aliyekuwa anamjua Yusufu alipokufa, na viongozi wengine
had died, and some officials that were in authority had died.
waliokuwa katika mamlaka walipokufa,
That saw the hand of God,
hiyo ikaachilia mkono wa Mungu.
that God used Joseph to make people store food for those years they were in famine.
Mungu alimtumia Yusufu ili kwamba watu waepuke baa la njaa walipokufa.
When they were no more, the devil rose against the children of Israel.
Wakati walipokufa, shetani akainuka kinyume na wana wa Israeli, na mfalme mmoja akawa akatoka,
When a new king came, he started putting things to inflict the children of Israel.
akaanza kuwakandamiza na kuwatesa wana wa Israeli.
For some 400 something years they were there.
Kwa miaka 400 na kitu walikuwa hapo.
There came a period when the children of Israel lived a sour life.
Ikafikia wakati wana wa Israeli wakaishi maisha ya mateso,
The life was not good.
maisha yao hayakuwa mazuri.
They worked with their hands, hard labor, receiving little.
Walifanya kazi kwa mikono yao, kazi ngumu,
Long hours.
Masaa mengi.
I came to denounce every devil that is ruling your life, to abuse you in the name of Jesus.
Nimekuja shetani anayetawala maisha yako na kuja kumnyamazisha sikutese kwa jina la Yesu.
They worked long hours.
Walifanya kazi masaa mengi, hawakula vya kutosha, hawakuwa na muda wa kuvaa vyema.
They didn't eat enough. They had no time to dress well. The children of Israel, they were suffering.
Wana wa Israeli walikuwa wanateseka, walipigwa, waliteswa, walikuwa wanajenga
They were afflicted. They were beaten. They were building the cities of Egypt, but they were receiving nothing enough.
miji ya Misri, hawakuwa wanalipwa chochote,
But little did the people in Egypt realize that the children of Israel were chosen by God.
lakini watu wa Misri hawakujua kwamba wana wa Israeli walichaguliwa na Mungu,
They were under the heart of God.
walikuwa katika moyo wa Mungu,
Then they thought they are using them.
wakafikiria wanawatumia,
But God, as the children of Israel started crying, he heard from heaven.
lakini wana wa Israeli walipoanza kulia, Mungu akasikia kutoka mbinguni, akasikia kutoka mbinguni, akaangalia chini wana wa Israeli,
He heard from heaven. He looked down upon the children of Israel. He says, I have my people that are being oppressed, that are being tormented, but it's my time now to take them out of bondage, to take them out of bondage.
akasema, nitawachukua wanaoteswa, wanaokandamizwa, huu ndio wakati wangu sasa kuwatoa kifungoni, kuwatoa kifungoni.
And when God decides to deliver someone, he will do anything until he takes someone out.
Na Mungu anapokusudia kumkomboa atafanya chochote mpaka amtoe mtu.
When God decided to save us, he died for us.
Mungu alipokusudia kutuokoa akatufia msalabani.
When God decided to deliver someone, he will do anything in his power.
Mungu anapokusudia kukomboa atafanya chochote kile, na hapatakuwa na mtu, hapatakuwa na chochote ambacho kitamkataa.
And there will be no one, there will be nothing that will resist him. And I'm saying, either in your life, either in my life, anything that may attach to our lives, that God wants us to come out of it, I know God is going to deliver us.
Na nasema chochote katika maisha yako, iwe katika maisha yangu, chochote kile kimezuia maisha yetu, Mungu anataka kutukomboa. Najua Mungu atatukomboa, ataenda kutukomboa.
He's going to take us away. The Bible says, he now spoke, he raised Moses.
Maandiko yanasema akamwinua Musa,
He grew him in the palace.
akamlea katika ufalme, akapelekwa nchi nyingine.
He went to another land. When he came back, God gave him an assignment.
Aliporudi, Mungu akampa jukumu, akasema, nataka uende Misri, wewe utakuwa mkombozi,
He said, I want you to go in Egypt. You shall be the deliverer. You shall be the one to take my people out of the hand of the enemy, out of the hand of the devil.
utakuwa ndio unayetoa watu wangu katika mikono ya adui, mikononi mwa shetani.
I say, let every chain, let every bondage that may be attached to your life, that may be attached to your family, that may be attached to your community, be cut off in the name of Jesus.
Nasema kila nyororo, kila kifungo ambacho kimeunganika na maisha, ambacho kimeunganika na jamii, ambacho kimeshikana na jamii yako, kivunjike kwa jina la Yesu, kivunjike kwa jina la Yesu,
Be cut off in the name of Jesus. Be cut off in the name of Jesus.
kivunjike kwa jina la Yesu.
Let any power that makes you not to go forward, like Pharaoh, what he was doing to the Israelites, let that power, let that power, let that force be broken in the powerful name of the Lord Jesus.
Wacha kila nguvu inayokuzuia usiende mbele, kama Farao iliyokuwa anafanya kwa wana wa Israeli. Wacha hiyo nguvu, wacha hiyo nguvu, wacha hiyo nguvu ivunjike kwa jina la nguvu la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the powerful name of the Lord Jesus. Whatever has held your family not to see progress, the finger of God today, the finger of God today will pass by your life, will pass by your home, will pass by your business, will pass by your ministry, and every chain, and every power, and every satanism, and every hindrance shall be broken, not by power, not by might, but by the Spirit of God.
Chochote kimezuia jamii yako usiendelee. Kidole cha Mungu leo, kidole cha Mungu leo itapitia katika maisha yako, itapitia katika jamii yako, itapitia juu ya biashara yako, itapitia juu ya huduma yako, na kila minyororo, na kila nguvu, na kila chochote kile, na kila kizuizi itavunjika, si kwa nguvu, si kwa uweza, lakini kwa Roho Bwana takuwa huru.
We shall be free and go to the direction God is giving.
Na twende katika ule mwelekeo ambao Mungu anatupatia.
When he sent them, sent Moses,
Alipowatuma, kamtuma Musa,
Herod was trying to resist.
Haruni alikuwa anajaribu kukataa.
God did this and that through Moses.
Mungu akamtumia Musa.
When he did this and that, he was resisting.
Alipofanya hivi na vile, alikuwa anakataa.
There is one of the things that God was doing to Pharaoh.
Hiyo ni mojawapo vitu ambavyo Mungu alikuwa